Katika mchezo ambao muda mwingi ulipotea kwa wachezaji wa Dodoma Jiji kujifanya matukio ya kupoteza muda. Ujumbe ambao kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi anahitaji kuondokana nao ni kuwa atarajie kila mechi wapinzani wake watatumia mbinu hiyo, kwani wanaona ndiyo njia pekee ya kuikwamisha Yanga. Lakini mbinu hii haitafanya kazi kama Yanga itakuwa inafunga mabao ya mapema katika kila mchezo wanaposhuka dimbani, kwani kupata mabao ya mapema kutawafanya wapinzani wao kupoteza mwelekeo na kusaka kurejesha bao. Vinginevyo, kama Yanga watakuwa wanachelewa kufunga bao, basi watakuwa wanakaribisha kibarua cha namna hiyo cha kuwafanya wapinzani wao wazidi kupoteza muda kama ilivyotokea hapo awali. Zile 5-5 walizopigwa baadhi ya timu zilitokea baada ya kuwa Yanga ilitangulia kufunga mabao ya mapema, hivyo basi kuwafanya mahasimu wao kutafuta bao la kusawazisha, hivyo kuwaruhusu Yanga kuzidi kupachika mabao mpaka hizo 5-5 zilipofika. Upande wa bodi ya ligi na kamati ya waamuzi wanapaswa kuwa na mkakati wa kukomesha mbinu hizi zinazonyima mashabiki burudani ya soka. Mashabiki wanalipa viingilio vikubwa, lengo ni kuona burudani ya mpira wa miguu, lakini kile kinachotokea viwanjani hususa katika mechi za Yanga inakuwa ni ukatili kwa upande wao, watu hao walioacha shughuli zao na kulipa viingilio vikubwa ili kushuhudia kandanda ya soka. Pia waamuzi ni lazima waongeze ukali na kutoa adhabu, na hata muda unapoongezwa baada ya dakika 90 lazima waakisi muda uliopotea. Maana haiwezekani mchezo uliopotezwa zaidi ya dakika 15 unaongezwa dakika 5 tu, na pengine katika hizo dakika 5 za nyongeza zinachezwa dakika 2 tu. Huu ni ukatili kwa upande wa mashabiki, watu wanaotoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kushuhudia mitanange mbalimbali. Badala yake wanapofika viwanjani wanashuhudia matukio yasiyo ya kiungwana yakiendelea uwanjani na kusababisha mpira kusimama mara kwa mara na kupoteza ladha halisi ya mpira. Mpaka sasa Yanga wamekuwa wakilalamika na kunyoshea mikono marefa, kwani wanashindwa kuchukua maamuzi yaliyo sahihi, na kwa kujua kabisa baadhi ya wachezaji wanapoteza muda kwa makusudi ili kuwazuia Yanga. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.